Must know most. Ni nini hicho bibi harusi anafaa kujua zaidi? Kuna mambo mengi bibi harusi huambiwa. Kuna ile premarital counseling, hizo mambo zote anaambiwa, ukishaolewa tii mzee, pikia mzee, jifanye wewe ni mtu mzuri, wewe kuwa mtu mzuri, mambo mengi, na anapewa mawaidha mengi. Sasa naye Kristo kuna mawaidha anapea bibi harusi. Amen. Kuna mawaidha tunafaa kuelewa, kuna mawaidha tunafaa kujua katika maisha yetu, ili tujue ya kwamba kuna mambo tunafaa kujua na kuelewa sana zaidi ya mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Are we together? What the bride must know most. Ni nini hicho mke wa Kristo anafaa kujua sana? Ni nini hicho kanisa linafaa kujua sana? Amen. Hallelujah. What the bride must know most. Number one, kile ambacho kanisa mke wa Kristo ambaye anataka kuelewa anafaa kujua zaidi. Jambo la kwanza, she belong to Christ. Mke ni wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. The bride must know that she belong to Christ. Amen. Yeye ni wa Kristo, anafaa kujua yeye ni wa Kristo. Kama vile Apostle Paulo alisema, na waposea mume mmoja asiwe. Hili kanisa la Korintho walikuwa wamejichanganya na miungu ya sanamu, ambao sasa wataitwa wazee wengine. Na mume akijua mke wake anaenda nje ya ndoa, anafanywa nini? Si ni kutupwa? Anaiye amen. Hivyo ni kumaanisha kanisa lazima lijue lina Kristo. Praise the name of the Lord. We belong to Christ. Can you say we belong to Christ? We belong to Christ. Sasa hiyo ndio intimacy fellowship. Tujue ya kwamba sisi ni wa Kristo. Hilo ndio jambo la kwanza. Mke akijua ya kwamba ameulizwa na ni wa mume mmoja, hatacheza na wazee wengine. Is it true? Atakuwa serious. Kuna mipaka ataweka, hata kama atacheka, anajua kuna mipaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yesu alituuliza na tukakubali siku ile tuliokoka. Hiyo ndio siku tulifanyika kuwa wa Yesu. Bwana asifiwe. We belong to Christ. Can I hear amen? The church belongs to Christ. Ephesians chapter 5 verse 25 through 27. Tulikuwa tumesoma hii andiko, lakini pia tunaweza wekewa kwa ubao tuweze kuangalia. Ephesians 5 chapter 5 verse 25. Naamini ya kwamba tunaweza kubarikiwa. Ephesians chapter 5 verse number 25 to 27. Anaongea kuhusu wazee. Ni Paulo alikuwa na advice wa mama na wazee walioolewa. Na anasema, husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her. To make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. And to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Bwana asifiwe sana. Holy and blameless. Sasa, that is the church. The church must know she belongs to Christ. Kama kuna kitu kanisa linafaa kujua, na tulisema kanisa ni mimi na wewe, tunafaa kujua ya kwamba we belong to Christ. Amen. We belong, the church belong to Christ. Na ako na wivu na mke wake. Kama vile mwanaume anakuwaga na wivu na mke wake, anaweka security. Amen.
Hallelujah. That's what Jesus is doing now. Kwa sababu kanisa limejua sisi ni Wakristo. Hata kanisa linafaa kuelewa ya kwamba hawana mume mwingine, wameolewa na mume mmoja, na huyu mume ni Yesu. So mambo ingine ambayo inaweza leta compromise tunafaa kuiondoa kabisa. Kana hiyo amen. Kwa sababu kanisa ni la Kristo, ameliposa ili alioe. Ashauliza kanisa. Now the church is already engaged because the marriage supper is coming. Siku ya harusi iko. So the church must know ya kwamba they belong to Christ. Amen. Na Yesu Kristo anataka sana kupresent kanisa kwa Mungu, kanisa lisilo na mawaa, kanisa ambalo ni safi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile tulisema wakati last month tulikuwa tunaongea kuhusu understanding the true church, nikasema ya kwamba kanisa ni sisi ambao ni mwili, lakini kichwa ni Yesu. He is the head of the church, the body. Amen. He is the head. Yeye ndio kichwa cha mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu yeye ndio mzee wa boma, anafaa kuheshimiwa. Amen. Kuna mambo mengine anatuambia inatukera, lakini lazima tumheshimu. Am I communicating? Kuna mambo mengine atasema ya kutuumiza, lakini lazima tumheshimu. Yeye ndio Bwana na Mwokozi wetu. Tunaposema ni Bwana, ndio amechukua the preeminence, amechukua the territory of our hearts. Bwana asifiwe. So we belong to him. The church belongs to Christ. Hallelujah. Hallelujah. The church belong. Wakijua hivyo kuna mipaka wataweka. Kuna mambo wataachana nayo. Kwa sababu huwezi olewa ukiwa mke na waume wawili. Lazima ukuwe umeolewa na mume mmoja. Amen. Kwa sababu huwezi gawanyisha upendo wa huyu mzee na yule mwingine. So the church must know mambo ya miungu ingine ya sanamu hapana. Mambo ya kuolewa na shetani hapana. Hauwezi olewa at the same time na Mungu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. So hii inamaanisha you should obey one husband. You should adhere to the regulations and the rule of Christ. Bwana asifiwe. Inua mkono sema, I belong to Christ.
I belong to Christ.
Now, if you belong to Christ, you are permanently for him. Bwana asifiwe. Na ana wivu na wewe. Akiona ukiingia katika mambo ingine, kama unataka kuolewa na miungu ya sanamu, kama unataka kuolewa na shetani, Yesu anasikia wivu, kwa sababu Yesu ni mwanaume. Na kwa nini anaita kanisa she? Because he is he. Mumeelewa? The church is called she. Her, kwa sababu ni mke. Kama angekuwa mume angeitwa he. Is it true? Is it true? To present her. Hebu rudi katika Ephesians 5:25, 27 tuangalie. Kwa sababu ametumia neno she na her. Bwana Yesu asifiwe sana. And to present her. To present. To present. To present. Who is her? The church. Is it true? Yes. That's why hajatumia hii. Ametumia to present her. Amen. Kwa sababu her is a bride. Bwana Yesu asifiwe sana. To present her to himself as radiant church without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Huyu mke ambaye anaitwa her ama she anatakikana akuwe sawa. Bwana asifiwe. Akuwe hana mawaa ama kunyanzi, chochote ambacho kinaweza zuia Aolewe. So tukijua ya kwamba the church belong to Christ as a bride, kama mke ambaye anaitwa her, ili ampeane akiwa mke mzuri. Bwana asifiwe. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Lisilo
Na mawaa.
Sasa huyu mke ambaye anaitwa her na ni kanisa. Kiswahili kinasema kanisa, lakini Kiingereza kinasema her. Amen. She's a bride of Christ. So she belongs to Christ. Na ni vizuri kama wewe ni wa Kristo, ukuwe wa Kristo kabisa. Na hiyo amen. Kama wewe ni wa Kristo, ukuwe wa Kristo. Mungu hapendi changanya. Bwana asifiwe sana. Ujulikane vyema. Haleluya. Ukuwe na msimamo. Mke akiolewa anaachaga kuchekacheka na wasichana. Is it true? Is it true?
Yes.
Mpaka kusalimiana. Anaambiwa hiyo adabu usiwe nayo. Kushinda shida ati ukitembea usiku na wasichana. Anawekewa mipaka. Bwana asifiwe sana. Na anawekewa siri, anaambiwa kutoka leo wewe umeolewa, uweke siri za kwako, si mambo yote unashinda ukiambia watu. So Yesu ametuoa. Bwana asifiwe sana. Kuna siri za ufalme hatufai kuendelea kutangaza huko nje. Tunafaa ku keep the secret. Kama vile mume na mke. Bwana asifiwe sana. Kuna siri hata ukiwachinja huwezi jua. Amen. Is it true? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nipungie mkono. Walioana, Bwana asifiwe. Kuna siri za mke na mume. Na kwa sababu Kristo ndiye mwenye kanisa, yeye he owned the church. Anataka tukuwe na ushirika na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That is number one. Number two, kile mke wa Kristo anafaa kujua zaidi, she is called to intimacy. Hiyo nimeuguzia tu kidogo. She is called to intimacy. Ameitwa kuwa na ushirika mkubwa na uwazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ndoa inaweza simama, itasimama kama hakuna unafiki katika ndoa. Is it true?
Yes.
Simseme amen wa mama wale mmeolewa.
Amen.
Sisikie amen wa mama.
Amen.
Mzee akiwa mjanja ama mama akuwe mjanja, hiyo ndoa haitasimama.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata ikifika na kwa pesa, awe na mambo ya ujanja, awe na mambo ya ujanja, hiyo ndoa haitasimama. Sasa kile ambacho kanisa linafaa kujua ni ya kwamba Yesu anataka uwazi, watu walio na uwazi wa roho. Bwana asifiwe sana. Watu ambao hawana unafiki, they are open, their heart are open. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Their heart are, maisha yao iko wazi, hakuna kitu wanaficha.
Open.
Huyu mzee anaitwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Through the process of engagement, the church must know Jesus Christ needs intimacy. Anataka holiness, anataka unity, anataka mission. Bwana asifiwe sana. Tukuwe na mission kama yake. Before the church acts, she is called to love and communion with her bridegroom. Huyu kanisa ambalo ni Yesu, kanisa ambalo linaitwa mke wa Kristo, ameitwa kupenda na roho yote. Asipende huyu na yule, lakini apende Yesu kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
She is called to love and communion with her bridegroom. Ameitwa kupenda huyu mume, huyu mzee na roho yake yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameitwa kuwa na ushirika na huyu mzee.
Kanisa limeitwa kuwa na ushirika na upendo kwa Mungu, ya kwamba hakuna kitu kingine huyu mtu atakuwa amejibakishia, atakuwa wazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nipungieni mkono. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati watu wanachumbiana ili waoane, they are very open. Kuna hata mambo mengine wanasemanga ya siri sana kwa sababu ya upendo. Amen.
Amen.
Is it true?
Yes.
Na wengine hata wanaweka vow. Eh? Na unajua that is very dangerous. Anaweza wengine nishasikia wanakata damu inatoka. Eh? Anakata damu hapa na msichana naye anakata damu. Eh? Wanachanganya hizo damu. Wanasema I swear sitakuacha. Alafu baadaye wana break engagement. Unajua that is very dangerous.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. I swear wewe ni wangu mpaka kufa. Alafu katikati anapata mwingine ako na pesa. Anachanganyikiwa. Nasema hey, hata sikuwa nimefikiria hiyo. Wacha hiyo ikae. Wacha aende akiendaka. Anamwacha. Ama kijana pia anapata mwingine amesoma kumliko. Anabadilisha ubaba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now this morning, how is your fellowship with God, with Jesus Christ? Are you open to him as a wife? Kwa sababu mke anafaa kubehave right. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba wa mama, mke anafaa kuwa wazi. Siri ndio zimeharibu ndoa na mambo ya kuficha ficha. Nipungieni mkono. Hiyo ndio imeharibu ndoa. Bwana asifiwe. Mzee anajiwekea tu pesa na mama anajiwekea tu pesa. Hii afadhali nikufe. Amen. Ile inaitwa afadhali nikufe. Na that's why umeona siku hizi kuna hii, sijui kama ni kampuni ama ni organization inaitwa hii inaweka pesa za watu wamekufa, inaitwaje? What's the name? Huh? How do we call it? Jina inapotea. Huh? Baba Mama Shiro? Inaitwaje? I'm forgetting the name. Hmm? Huh? Kuna na inatangazwa kila siku kwa runinga ya kwamba claim za watu wale walikufa bila kutangaza utajiri wao. Eh? Unclaimed assets, something like that. Inatangazwa kwa sababu mzee alinunua maplot na akajenga na hakuambia mama. Sasa alipokufa, Bwana asifiwe, alipokufa hizo vitu zikapotelea, na labda mzee na mama anasumbuka na watoto katika rento, mpaka watoto wanafanyiwa fundraising wasome, lakini mzee alikuwa tajiri mkubwa Nairobi. Nipungieni mkono kwa sababu ya siri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mzee anataka uwe wazi, uwe very open, hatakagi masiri ya kuficha ficha. Na kama ndoa itasimama, basi lazima kuwe na uwazi. You declare your wealth. Amen. Kwa sababu kuna wake na waume wanaishi pamoja, na mzee hajui ile pesa mama anapata, ama payslip ya mzee mama hajui, na mko katika boma moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua naongea kuhusu marriage bado nikifanya counseling. She is called to love. Amen. Na bali kuna upendo, hakuna unafiki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ndoa ya Yesu na kanisa itasimama, lazima kukose unafiki. Lazima ukuwe wazi. Huyu mzee hatakagi mambo ya kuficha ficha. Amen. Hatakagi mambo ya hypocrisy. Anataka semeni uwazi. Nayo ndoa zetu kama zitasimama, lazima kuwe na uwazi. Amen. Bwana asifiwe. Unless kuwe na mpango mwingine wa kuoa ama kuolewa, lakini kama umemaanisha huyu ndiye nitakufa na yeye, then unafaa kuwa na uwazi. Amen. Amen. Na uambie mzee kuja tuongee, mpeleke kahawa mahali mkaongee vile mtasimamisha ndoa yenu. Can I hear amen? Amen. And that's why we got to talk to Christ every day. Tunamwambia Yesu, mzee, kuja tuongee, kwa sababu nataka kudumisha hii ndoa. Kuna mambo nimefanya, lakini Yesu nisamehe. I want to maintain my fellowship with you. Am I communicating? She is calling the church to be open, to have intimacy fellowship with him. Can I hear amen? Yesu anaita kanisa wakuwe na uwazi. Hallelujah. Hallelujah. Hebu ulize jirani yako, wewe unaonaje hii maneno? Muulize kama ndoa itasimama, kwa sababu Apostle Paulo analinganisha ndoa hii ya kawaida na kanisa la Yesu. Anasema nyinyi wazee wapendeni waume wa wake zenu kama vile Yesu alipenda kanisa akatoa uhai wake. Hallelujah. He is comparing the notes of husband and wife literally. Alafu kwa figurative language anabadilisha lugha, anasema hivyo hivyo mke na mume wanakaa pamoja in submission. Anaambia mzee penda mama, na anaambia mama, na wewe mama nyenyekea. Kanisa ni kunyenyekea. Mke kazi yake ni kunyenyekea. Can I hear amen? Na kama kuna ndoa zimesimama, ni lazima mke asubmit. Amen. Kazi ya mzee ni kupenda. Na unajua mzee anaweza penda automatically mke ambaye ananyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nipukieni mkono. Hakuna kitu kinafurahisha wazee kama mke ananyenyekea. Halafu unaona wengi wanaenda Uganda kuoa huko na Tanzania. Mume wangu, naomba nikupe chai. Hakuna kitu kinafurahisha mzee kama hiyo. Naomba nikufue nguo. Najua umechoka. Hallelujah. Praise the Lord. Chakula iko tayari, karibu. Maji baridi ama moto. Hakuna kitu kinafurahisha mzee kama hiyo. Si wazee mkubali niwatetee. Amen. Na unajua ukiitisha chochote, utapewa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unamkata miguu, anasikia kweli amekatwa. Na wewe itisha chochote utapewa. Haleluya. Lakini kama mzee anaingia na wewe umelala, hata uwezi amka kumchemshia chakula. Wewe kula, ukitaka kukula mimi nimelala. Basi kutakuwa na shida. Bwana asifiwe. Hebu nipungieni mkono. Hao mama wa Uganda wanapigana magoti mzee akiingia. They kneel down. They kneel down. Hiyo ni culture ya heshima. Hata anapouosha mikono na kusafi, ananili. Sijui kama kuna mzee anaweza toroka hiyo boma. Hakuna, labda ukuwe mjinga. Unapigiwa magoti ukioshwa mikono na kukula. Hey.
Na wengine wanangojea mzee amalize kukula kama bado wamepiga magoti. Imagine. Hebu imagine. Hebu imagine hiyo picha. Unaonaje? Anangojea ni kama anakuombea ukule na usinyongwe. Na ukimaliza anakuosha mikono bado amepiga magoti. Unaweza toroka hiyo boma kweli? Huwezi. Si hata utatamani kuenda nyumbani mapema ukapigiwa magoti. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Naye Yesu kuna mambo anaangalia. Kunyenyekea kwetu, kumpenda, kwa sababu this is two way traffic. Ndoa ya kawaida anaifananisha na ndoa yake. Ati nyinyi wazee pendeni wake zenu, na nyinyi wake nyenyekeeni, kama vile Kristo alipenda kanisa akatoa uhai wake. Can I hear amen? Alipenda kanisa akatoa uhai wake. So anaongea kuhusu fellowship and intimacy. Bwana asifiwe. And the church, the bride must know that the Lord Jesus Christ, who is the husband, angetamani kuwa na ushirika na upendo mkubwa na kanisa. Angetamani kuwa na uwazi. Angetamani kuona kanisa linatii. Bwana asifiwe. Biblia inasema, inaongea kuhusu Abraham na Sara. Sara alikuwa anaitwa na Abraham. Sara anakimbia anasema, Bwana wangu. Ukiitwa Bwana si hata wewe unafurahi. Si Bwana ile ya capital letter small letter. My Lord. Kuitika si hiyo. Hapana. Si sema. Hiyo inavuta wazee moyo. Unasemaje?
Nasema
Kwani lazima ushinde ukinipigia simu? Huwezi sema kitu mara moja. Hiyo ndio communication katika ndoa mingi. And that's why hazifaulu. Mzee anapoteza ladha kwa boma. Amen. Makaribisho haiko sawa. Watoto ndio wanaambiwa peeni baba yenu chakula. Si baba, si watoto waliolewa, ni wewe. Hiyo haina imani, ni mama imani tu amesema. Bwana asifiwe. Ati peeni baba yenu. Hiyo ni jukumu ya nani? Ya kupea baba chakula ni watoto ama ni mama? Hebu leteni chakula kwa baba yenu. Kanisa lazima lijue ha obligations. Bwana asifiwe. Yesu lazima tujue ya kwamba yeye ndiye Bwana wetu. To we serve him with all the heart. Tusidelegate service kwa watu wengine wasafu Yesu. Ni sisi. Kama vile mke angetaka boma yake isimame, hadelegate kupeana majukumu kwa watoto ama kwa house girl. Kuna boma zimeharibiwa na house girl, zimeisha. Kwa sababu house girl ndio ako pale kwa mzee. Pelekea mzee maji kwa bafu. Pelekea mzee chakula. Na unajua naye huyo wasichana wengi wakiwa na hiyo, they become dangerous. They are very dangerous. Anaanza kusoma mama, huyu mama. Sasa unapata mambo imeharibika. Amekuwa na mama mke mwingine kwa boma. Very dangerous. Bwana asifiwe.
Amen.
What the bride must know. Open relationship. Hakuna unafiki. We serve him kwa sababu he is my Lord, he is my bridegroom. Bwana asifiwe sana. Kuna majukumu ya mzee. Mama lazima atii, apende asipende, kama ndoa itasimama. Is it true? Nao kanisa lazima lijukumike.
Kama litaendelea kuwa na Yesu kama Bwana wake, lazima wajue ya kwamba Kristo ndio anatawala, ndio mzee wa boma. Semeni Yesu ndio mzee wa boma. Na kuna mambo mzee, unajua mzee ameumbwa na ego kwa sababu aliumbwa kama Mungu. Amen. Ego si ile ya kwamba ni kiburi, hapana. Ameumbwa kama Mungu. Ukitaka kuona Mungu, angalia mzee, utaona Mungu. Una shida ukisema hujui Mungu anafanana nani? Anafanana na sisi. Amen. Ukiangalia pastor unaona Mungu. Kwa sababu Mungu alisema in the book of Genesis, let us make man in our own image and likeness. Image. Ukiangalia kwa kioo unaona image yako. Sasa ukitaka kujua Mungu vile alivyo, Mungu ni mzee na anaitwa he, haitwi she. Simseme amen.
Amen.
Na Yesu ni he, kanisa ni she. Haleluya. Anataka uwazi. Ili ndoa isimame, kuna mambo tunafaa kubadilisha. Haleluya. Situpigie Yesu makofi mazuri. Na unajua ndoa hainaga likizo na hainaga break. Hakuna siku utaenda leave. Hivyo ndivyo ilivyo. Lazima ufanye kazi, ugali upike mpaka Yesu arudi. Nguo lazima zifuliwe, lazima zipigwe pasi, na bila kunung'unika ya kwamba mimi niliolewa huku ni kama punda. Hapana, si ulikubali. Haleluya. Mtu akikubali kuolewa ni majukumu, na haina break, haina saa ya kwenda. Hapana, ni kupumzika na kukaa huko, na ufanye kazi bila kunung'unika. Si ulikubali kuolewa? Ukisikia mama akisema yeye, mimi sipumziki, sipati nafasi ya kupumzika, kwani ulikuwa unafikiria kuolewa ni nini? Si ulitoka kwenu? Fanya kazi, fulia mzee, pika. Amen. Hakuna break. Sema hakuna break. Hakunaga. Pia kwa Yesu ni hivyo. Wakati ulikubali kuulizwa na Yesu, hakunaga break. Utumike mpaka Yesu arudi. Na usinung'unike ya kwamba umechoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mzee akiingia, hata kama umechoka, lazima akule. Hautamwambia aende kitchen. Hello. Is it true? We are called for service. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Then jambo la tatu, huyu mke anafaa kujua she must be spirit filled and ready for Christ's return. Lazima ajazwe Roho Mtakatifu na awe tayari kwa sababu ya kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akuwe tayari. Lazima ajazwe Roho. Kazi ya Roho ni nini? Ni kukusaidia kuvumilia shida na matatizo. Mke mzuri ni yule anavumilia ndoa, na ndoa ni kuvumiliana. Is it true? Ndoa si ndoa ni kuvumiliana.
Kuvumiliana.
Mzee avumilie mama na mama avumilie mzee, ili ndoa isimame. Na ili kanisa nalo lingojee Yesu, lazima lijazwe na Roho, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatutaweza kungojea Yesu huyu Bwana mpaka akuje. Kana hiyo amen. Kutakuwa na shida ya kungojea. She must be spirit filled and prepared for Christ's return. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kungojea Yesu mpaka arudi, hata akija usiku wa manane. Tuliongea kuhusu wanawali 10. Watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa werevu. Biblia inasema lakini hao werevu walikuwa na taa na zilikuwa na mafuta na walikuwa na mafuta ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa hili likuwe tayari, lazima lijazwe Roho. Roho ndiyo mafuta. Haleluya.
Roho ndio mafuta ya kusaidia kanisa kungojea bwana harusi. So kanisa ama mke wa Kristo lazima ajazwe Roho. Sema kujazwa Roho. Ili tuweze kungojea. Huyu ndio atatusaidia kukesha. Huyu ndio atatusaidia kuvumilia shida na matatizo na ndoa. Kwa sababu hakuna ndoa haina matatizo. There is no perfect marriage. Amen. Hakunaka hata ya archbishop. Ni vile tu pope haoi. Hata yeye bado angekuambia hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna perfect marriage. Lakini unajua even now tunapoendelea kukaa katika engagement yetu na Yesu kama kanisa, tunaendelea kuperfect our relationship with him. Na ni Roho Mtakatifu tu atasaidia kuendelea kujiosha na kuwa tayari kwa sababu ya siku ya harusi. Siku ya harusi iko na imetangazwa. Can I get a better amen?
Amen.
Na ili hiyo siku itupate tukiwa sawa na tayari, ili tuende katika uwanja wa harusi, lazima tujazwe Roho. Amen. Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia kuvumilia. Yeye Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia kujiandaa kama vile anatuandaa leo, kwa sababu ako karibu kurudi. He is preparing the church. That's the work of the Holy Spirit. Can I get amen?
Amen.
Kazi ya Roho ni kuandaa kanisa kwa sababu ya kurudi kwa Yesu. So kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu litakuwa na shida kungoja, litakuwa na shida kukesha, litakuwa na shida kuvumilia, kwa sababu majaribu inawaka moto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ambalo halina Roho litakuwa na kurandaranda na kutoka katika ndoa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu mke mzuri ni yule anavumilia kwake hata kukiwa na shida. Is it true?
Yes.
Hauwezi lala njaa siku moja uende kwa pastor useme mimi nitakuwa nikikaa huko ndio kuna chakula. Hapana, nitakufukuza. Rudi nyumbani na urudi haraka. Afadhali tukuchangie chakula ukiwa kwa. Is it true?
Yes.
Hawezi kosana na mzee tu kidogo uhame uchukue mizigo. Mimi nimechoka na nindo, wacha niende. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kuvumilia.
Vumilia.
Mke lazima avumilie. Kazi ya mke ni kuvumilia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kanisa lazima livumilie, na ili liweze kuvumilia lazima lipewe tunda la Roho, Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mama alikuwa ananyoa mume wake kila siku. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Uninyoe kila siku, uninyoe.
Kila siku.
Lakini siku moja akachoka. Akasema mimi kazi ya kushinda nikinyoa mtu mzima na hana nywele, nimechoka. Sababu nilinyoa jana, leo tena ninyoe. Hata nywele haijamea. Kazi yake ilikuwa ni makasi kila siku, kila siku. Akachoka, akasema hii ndoa mimi nimechoka na hii ndoa. Wacha nichomoke niende. Alipochomoka akaenda kwa mama mwingine kwa kijiji kingine. Akasema mimi nimekuja na uja kawaida tu ya mgeni akija, si lazima apikiwe chai. Sasa African culture, akaribishwa na kikombe ya chai. Lakini yule mama alimpata ameshika mzee wake. Na mzee alikuwa ameambiwa huyu mama, nami siwekagi chini, unanishika mpaka jioni. Na unajua kushika mzee mzima na amekula ako na kilo 90 si rahisi, miguu itaganda. Akaambia huyu mama, hebu nishikie huyu nikupikie kikombe ya chai.
Chai.
Ya chai kama kawaida. Akakubali. Sasa alipopea huyu mama mzee wake aende akapike chai, mama akapata opportunity ya kuchomoka, kaenda.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu mama akashindwa, kwani hii chai haiivi? Kuitana, mama alienda kitanda, anataka kuweka huyu mzee chini. Mzee anamwambia mimi siwekagi chini, na alikuwa anatoroka kwake kwa sababu ya nini? Ya nywele. Si afadhali ananyoa kwa sababu hashiki, lakini huku ni kushika. Mzee anakwambia mimi siwekagwi chini. Sasa utakaa tu hapa. Kuna watu wanatoka kwa Yesu kwa sababu ya zile shida wanaona, lakini wakienda huko kwingine ni kubaya kuliko kule wametoka. Can I get amen? Hivyo ni kumaanisha mama anaweza toka kwake kwa sababu ya shida kidogo, aende akaongea na wamama wengine, kwa sababu wamama ni kuongea, apate huko kwake ni kuzuri. Nipungieni mkono. Si tuishi kwa Yesu? Sinawaomba tuishi kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu ni kuzuri na kuna amani, hata kama kuna challenges, lakini kazi ya Roho ni kutupa uvumilivu. Sema kuvumilia. Can I hear amen? Yesu ametuita tuvumilie, kama vile mke ameitwa avumilie kwake, na ile mama anavumiliaga anapataga matunda. Simseme amen. Anapataga baraka ziko kwanza, ziko kule mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisikia wale wazee wameona miaka 50 and above, watakuambia maneno mengi ya hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wao mama na wazee wameishi hiyo miaka, atakuambia mambo mengi. Ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni upendo, ndoa ni kunyenyekea. Na wanaulizwa what the secret of 50 years in anniversary in marriage, wanasema kuvumiliana tu, kwa sababu hata wazee waliooana miaka 50 bado wanakosana, hata kama hawana meno, bado wanapiga kelele, mama amechelewa. Bwana asifiwe. Anaenda merry-go-round ya wamama, anaenda kanisa anachelewa, na anapata mzee amekasirika, kwa sababu mzee amesikia njaa na wakati wake wa kukula umefika. Can I get amen? Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. So tukiishi kwa Yesu tutajua sheria zake. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo atatuambia hii sitaki na hii sitaki. Na venye unaendelea kukaa kwa Yesu sana ndio mnajuana zaidi. Is it true? Ndio unajuana zaidi. Vile tumeishi na my wife now almost 25 years. I think tutafanya anniversary ya 25 years. Bwana asifiwe. The more tumeishi na yeye tunaendelea kujuana. Na hatujajuana kabisa, bado tutaendelea kujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nawe unapoendelea kukaa kwa Yesu unajuana zaidi. Can I hear amen? Mnajuana. Anakuambia hii sitaki, hii sitaki, hii sitaki, hii sitaki, hii sitaki, hii sitaki. Kwa sababu angetaka kuwa tuwe na uwazi tunapoendelea kujiandaa kama mke wa Kristo. Situpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaongozwa na Roho ni watoto wa Mungu. Romans 8:14. Those who are led by the Spirit, they are children of God. Wanaoongozwa na Roho ni watoto wa Mungu na hawatapotea. Atawaongoza mpaka siku ya harusi. Atawaongoza mpaka siku ya ndoa. Atawaongoza mpaka kwa uwanja wa harusi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. Wanaongozwa na Roho. Sasa hebu uliza jirani yako, wewe unaongozwa na Roho? Bwana asifiwe. Sasa hawa watu wanaongozwa na Roho ndio Yesu anaandaa kama kanisa. Ndio Yesu anataka wajue ya kwamba wao ni mke wa Kristo.
Na Yesu anataka kuandaa hawa watu wajazwe Roho, kwa sababu Roho atawaongoza katika shida zote. Watatoboa, hawatatoroka katika ndoa. Hata mambo ikichacha bado wanavumilia, kwa sababu kazi ya mke ni kutu. Ha? Si tunasemanga kwa lugha yetu mutumia. Unajua Kikamba mutumia ndio mzee, lakini kwa Kikuyu mutumia ni mama. Mutumia kazi yake ni kunyamazia vitu. Kunyamazia vingine hauongei. Jina la Bwana libarikiwe. Hata Yesu asipojibu maombi yako, unasikia amekuumiza, unanyamazia tu. Can I get amen? Kuna mambo mengi hata akikuumiza unavumilia tu, kwa sababu hakuna mahali pengine utaenda upate mzee kama huyu. Can I hear amen? Sema kuvumilia. Lazima tuvumilie, na hatuwezi vumilia bila kipawa cha Roho Mtakatifu. Lazima tujazwe na Roho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And number 5, kile ambacho number 4, ambacho kanisa linafaa kujua kama mke wa Kristo, her identity is rooted in Christ. Her identity is rooted in Christ. Identity ya kanisa is rooted in love. Identity ni kama kitambulisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua wewe ni Mkenya na uko na over 18, lazima ukuwe na kitambulisho. Is it true? Identity card inakuonyesha ya kwamba you are a citizen, you belong to Kenya. You are a Kenyan citizen kwa sababu ya identity. Nao sasa ile identity inaonyesha kanisa ama kanisa ni mke wa Kristo, ni kitu kinaitwa identity, ni kitu kinaitwa our identity. The identity of the church is rooted in love. Kupenda Yesu, kupenda Mungu, naye Yesu ametupenda. Bwana Yesu asifiwe. So upendo ndio umeshikanisha kati ya mke na mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Received from Christ and given to others. Huu upendo tulipewa na Yesu, nasi tupewe wengine. Amen. The church is a bride Christ loves, sanctifies and cleanses. Kanisa ni mke wa Kristo ambao Kristo anapenda na anaendelea kutakasa. Haleluya! Na anaendelea pia kuosha. Huyu ni upendo mkubwa ya kwamba Kristo ametupenda na sisi tupendane. Can I get amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Sisi tumependwa na Yesu, tusambaze upendo. Na sasa huu upendo wa Yesu, kwa sababu ametupenda sana, anatuangalia kila siku. Amen. Amen. Nipungieni mkono. Na kama ndoa itaendelea kusimama, ni lazima wewe mama unauliza mzee katikati ya siku, unampigia simu ameshindaje? Labda ako na stress kule kazini. Bwana asifiwe. Kiulizo umeshindaje? Roho yake inasikia vizuri. Lakini akifika kwa nyumba ni kelele tu. Mnaambiwa hata mtoto amegojeka, mtoto wako na joto. Hata nani baba fulani alikuwa hapa na deni yake anagojea. Hata boma imebomoka. Ishari nimeambiwa mama hasikii vizuri. Kabla mzee hata apumue, amewekelewa mavitu. Hata chakula inakosa ladha. Si mke mzuri ni kujua wakati wa kuongea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Si mambo yote mzee anaambiwa kwa sababu imefika kumwagiwa kila kitu. Si ungojee kwanza aoge na akule, apumue na uangalie pia mood. Amen. Anaweza kuwa mood yake si poa. Hii inaongelesha wamama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Alafu namwambia mambo mengi, namwambia na bado ile deni yangu haujalipa. Na mtu wa nyumba alikuwa hapa. Stima ni kukatwa inakatwa. Maji imekatwa. School fees inadaiwa. Mama mkwe anauliza utapeleka mahali siku gani? Hiyo yote mambo yote inawekelewa kwa mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyu Yesu ametupenda na upendo na bado anatubeba. Anatujuliaga hali kila siku. Haleluya. Ni mzee mzuri. He has extended his love. Kama vile Ephesians 5:27 imesema ya kwamba alipenda kanisa akatoa uhai wake. Na bado anaendelea kushughulikia kanisa mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kulitakasa na kulinda kanisa. Hiyo ni kazi ya Yesu. Naye angetaka tumpende vile ametupenda. Yohana anasema hatukumpenda kwanza, yeye ndiye alitupenda kwanza. He loved us first. Amen. Alitupenda na upendo wake ndio ulifanya atuvute kwake. He was a very great man, handsome, tall, brown, with a Jewish hair. Kifanya hivi, a very beautiful man. Hatungeweza kumkataa. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi watu wanaongea kuhusu dark chocolate brown, rangi ya dhahabu. Unauliza vijana, ungetaka kuoa msichana anakaaje? Financially stable. Utolewe wapi? Ni mkae kwa nyumba mtafute ma? Akija akiwa financially stable, hiyo ndoa inaweza kuwa haina amani. Lakini zile vitu mmetafuta pamoja itakuwa sawa. Financially stable, driving a good car, living in his home, amejenga. Hautafurahia hiyo ndoa. Amen. Naye msichana anaulizwa, ungetaka mtu aina gani? Tall, dark, handsome, chocolate, financially stable. Hiyo ni qualification ile vijana na wasichana wanasema. Na hata sisi tulikuweko na tulitafuta dark, handsome, chocolate, rangi ya dhahabu, financially stable, lakini hatukupata. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini do you know, Yesu alikupenda venye ulikuwa. Si useme ya bera amen. Yesu alikupenda venye ulikuwa. Hakuangalia qualification ya sijui financial stable, dark, tall, handsome, chocolate. Hapana, clean. Hapana. Alituchukua venye tulikuwa. Tulikuwa tumerarukiwa, tulikuwa wabaya, tulikuwa wachafu. Alitupenda hivyo. Sasa bado upendo wake unaendelea ukiongezeka. Anaendelea kutuosha. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Na watu wengi hawataki kuchukua mtu wa muoshe, wanataka aliyooshwa. Huwezi chukua mtu mchafu. Nasema hapana, mimi nataka mtu ambaye ananyonga suti na tai na macho ile na anaongea Kisungu, badala ya kusema God anasema God. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ni wanadamu. Nataka mtu ambaye ako na soft life. Hebu nisemeni soft life. Ni mtu anaishi kwake, anaendesha gari, ako sawa, na hana uchafu, ako na mashini ya kuosha nguo. Haleluya. Fridge iko kwa nyumba, gas cooker ya 4 burners. Hizo vitu. Amen. Ako na viatu pia kadhaa. Si mtu ambaye ni hivi hivi tu. Lakini Yesu alipokuangalia, hata ukiwa kwa takataka alikuchukua, bado anakuosha. Situpige Yesu makofi mazuri. Bado anatua, bado anafanya nini? Semeni bado Yesu anatuosha. Hakutuachia hapo, alitupenda Na bado anatupenda. Si upendo wetu na Yesu uongezeke? Si upendo wetu na Yesu uongezeke? Venye alitupenda bado upendo wake haujapungua. Na Biblia inasema he first loved us. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutupenda. Can I get amen? Yeye ndiye alikuwa wa kwanza, hatungekataa. He first loved us. While we were yet sinners, Christ died for us. So angetamani upendo wetu uwe rooted kwa Yesu. Identity yetu ni kujulikana ya kwamba sisi ni wa Yesu na upendo wetu na Yesu ni upendo wa thamani. Sema amen. Masaa yangu imeisha, lakini niseme tu jambo la mwisho nimalize. Christ loved the church. He died for it. Hata kabla waokoke watu, alijitoa akafa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama upendo wa kanisa utaongezeka, na Yesu bado upendo wake utaendelea kuongezeka. Na hiyo kanisa linafaa kujua ya kwamba our identity is rooted in love. Love carries everything. Na Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Is it true? Hata katika ya watu wameoana, upendo hufunika wingi wa dhambi. Upendo hufunika makosa. Upendo hufunika shida na matatizo. Upendo hufunika weakness. Amen. Hata kama mke anang'orota usiku, bado unampenda hata kama anang'orota. Amen. Na kama hajui kuoga, unamfundisha. Bwana asifiwe. Unamfundisha kuvaa. Kuna wamama na wazee hawajui kuvaa. Is it true? Hawajui kumatch kama vile nimematch. Lakini hata mimi sikujua, nikuonyeshwa, nilionyeshwa. Nilikuwa na crush. Nikiwa kijana nilikuwa na crush sana. Amen. Nilikuwa smart lakini nilikuwa na crush na macho nne. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wewe ulikuwa una crush. Nikufundishwa ulifundishwa. Hii haiendani na hii baba Glory. Ni vizuri kusikia kama mke wako. Akamwambia hii shati na hiyo longi haipelekani. Msikie. Nanyi wa mama mkue na upole. Si kutupigia kelele. Sasa umevaaje? Sasa unaenda aje mbele ya watu? Sasa unataka kuonyeshana. Kwa nini unataka kuniaibisha? Endeni na upo. Yesu anakujaga na upo, amejaa upendo. Hata anapotukemea, anatukemea na upendo. Tupigie Yesu makofi kwa sababu hakutaka wewe na mimi. He is a special man. He is full of love. Amen. Anatuonyesha kumatch. Hata nguo ya ndani ya kiroho anatuonyesha vile inafaa kukaa na anatuosha kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hiyo ndio tutamalizia nayo. Bride, Christ loves the bride and he is sanctifying the bride and cleansing. Anaendelea kutuosha ili atupeleke mbele ya Baba kama kanisa ambalo halina mawaa, halina kunyanzi na halina dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Are we together? Tupige sadaka ya makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Yesu anaendelea kututaka na kutuosha na upendo. Hatuambii kwani umejiachiliaje uchafu? Hapana. Kwani hajui hata kuangalia miguu? Unavaa viatu lakini miguu yako bado inanuka. Hapana. Yesu hatuambii hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tumevaa, unajua kuna watu wana kuaga na marashi lakini hawajaoga. Marashi ya kufunika uchafu ili asinuke. Kuna watu nishaona kazi yao ni kununua marashi expensive lakini haogi. Anasema yeye si samaki ashinde kwa maji. Kwani mimi ni samaki nioge kila siku? Samaki ndio inakaa kwa Lakini mimi mara moja kwa wiki imetosha. Na Yesu expose our weakness. Bwana asifiwe. Amejaa upendo, anatufundisha kuoga. Sema amen. Anatufundisha kuwa wasafi. Si mkuwe wasafi kama vile Yesu anataka. Si ili kanisa likuwe safi kama mke wa Kristo. Na anawapenda na upendo wake haupunguki hata kidogo. Unaendelea kuongezeka siku baada ya siku, kwa sababu angetamani kuchukua kanisa alipeane kwa Mungu likiwa kanisa safi. Na hiyo siku ya harusi, kwa sababu imetayarishwa, angetaka mke wa Kristo anapooa, anapomuoa hiyo siku katika uwanja mbele ya watu wengi, huyo mke akuwe sawa. Akiulizwa, will you do? Yes, I will do. Ukisema I do, hiyo siku uvalishwe pete sasa, si ya engagement, pete ya harusi. Ukipewa zawadi ya kazi yote umefanyia Yesu kutoka siku ile mlipendana. Siseme amen. So hiyo siku ya harusi imebeba mambo mengi. Imebeba kupewa ring ya kuolewa, imebeba kupewa mazawadi kama mke wa Yesu na kuishi na Yesu milele na milele. We are waiting for that day. I say we are waiting for that day. Tunangojea hiyo siku ambayo harusi itafanyika hapa kwa hewa, wakati Yesu atarudi aitane tarumbeta iliye kanisa liamke lipate Yesu mawinguni, na tuende tukaolewe na yeye, tupewe zawadi. Taji zote zimetajwa katika Biblia, taji zote saba tutapewa pale. Lakini kile ambacho kinanihuzunisha, kazi yote itajaribiwa kwa moto. Amen. Kazi yote itajaribiwa. Kazi yote yako kutoka siku hiyo uliokoka, yote itapitishwa kwa moto. Hiyo siku ya harusi kabla upewe itajaribiwa. Can I get amen? Nipungie mkono ninapomaliza. Kazi yote itajaribiwa, na kile kitajaribiwa ni motive. Kwa nini ulienda kesha? Kwa nini ulitoa fungu la kumi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ndio itafanya kazi nyingi zichomeke. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Bado unapendwa na Yesu anakuandaa kwa sababu ya kurudi kwake. Fanya kazi ya Yesu kwa roho safi, ili kazi yako isiungue. Usifanye kazi pastor aone, usitoe tithe pastor aone. Amen. Fanya kazi na roho kama unamfanyia Yesu. Tusimame. Nimepitisha dakika chache